Kwenye chunky moja hivi pap kwa mara moja, utatengeneza tatizo lingine ambalo haya yote uliyoyakopa yana riba. Na kwa sababu hii ndo ninachosema watu wote tuelewane vizuri sana, na kwa sababu hatujakadiria hasa ili tatizo linaisha wiki ipi, Unaweza ukakopa katika mwaka mmoja wa fedha alafu mawimbi yakaendelea. Ndo hicho ninachosema, mawimbi yakaendelea. Nawapa mfano ambao ni rahisi sana. Kwa mfano, tungeamua tu ilivyoshuka COVID siku ya kwanza hivi imetangazwa kwamba COVID, tuseme watu wote na walale tu majumbani, badala yake tukope fedha za kuwalisha. Sasa COVID haikumaliza wiki moja, wiki inayofuata inayofuata na inayoendelea. Na kwa kuwa uzalishi pia utafika hatua uwe ukopesheki pia. Ukishaacha kuzalisha utafika hatua uwe ukopesheki pia. Hiyo sustainability, huo uendelevu unautoa wapi? Ndio maana tunasema tupunguze makali ili shughuli ziendelee, lakini tusiache kabisa kukabiliana nalo, tukatafuta njia tu ambayo tunaiona ni nafuu sana. Hiyo nafuu sana inaweza ikawa ghali sana, kwa sababu hatujajua hili jambo linaishia hatua gani. Lakini jambo lingine pia tumeona tusiache hizi shughuli zetu za uzalishaji, tusiache hii miradi ya kimaendeleo, tusiiache kwa sababu kuna matatizo yamejitokeza. Tupunguze makali, miradi ya kimaendeleo iendelee kama kawaida. Lakini si hivyo peke yake, hata hivi tunavyoongea sasa tuna fedha ambazo tutazichukua tuzipeleke huko kwenye kulainisha makali hayo. Sisi tuna unafuu kwa sababu hatujaingia kwenye crisis za upande wa gesi, tuna crisis tu upande wa mafuta. Kuna nchi zingine wana crisis ya mafuta na wana crisis ya gesi, zote zinaenda sambamba. Sisi tuna moja hiyo tunapambana nayo, lakini tusiache kuzalisha nishati yetu ya ndani, kwa sababu tukiacha kuzalisha nishati yetu ya ndani tutaingia kwenye crisis nyingine. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo ningeomba Watanzania wote waelewe. Hilo ni jambo jema tu unalolisema, lakini lazima hizi hesabu tuzibalance. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Yaani ni jambo jema, si jambo baya alilosema. Hata wengine wanaotoa maoni hayo, si jambo baya kabisa, ni mambo mema kabisa, lakini ni lazima hizo namba zake tuzibalance. Sasa sisi huku ndo tumepewa dhamana hiyo ya kubalance hizo numbers. Ukikosea balancing kidogo tu, bajeti za nchi zinazoendelea kila kitu ni kipaumbele. Ukikosea balancing kidogo tu umeshaingia kwenye tatizo. Kwa mfano, nawapa mfano. Kwa mfano, ukitaka tu kubalance kwamba mbolea imepanda kutoka 52,000 ikaenda 112,000. 52 mpaka 112,000 ni ongezeko la karibu 60,000. Ukisema tu hii 60,000 uifidie, unahitaji zaidi ya trilioni 1.5. Sasa utakuwa unaongeza bajeti katika kipindi cha majanga, unaikusanya kutoka wapi? Hiyo ni eneo moja tu nimetolea trilioni moja mathalan na nukta tano. Sehemu moja tu hiyo ukiongeza mara moja hivyo inaruka hivyo, kwa sababu wakulima wa Tanzania huwezi ukalinganisha idadi yao na wakulima wa baadhi ya nchi. Nchi nyingine ambayo ina wakulima kadhaa inaweza ikafanya hivyo. Nchi nyingine inaweza ikajaribisha. Sisi ukigusa tu 60,000, hiyo ni aina moja ya mbolea tu, tumeongelea DAP, hatujaongelea urea. Gusa na urea imepanda na yenyewe karibu maji ni hiyo hiyo. Ukiongeza kidogo tu ina double. Haya, ukienda kwenye shughuli zingine ambazo pia kama Watanzania isingefaa sana tuseme tumeacha kwa sababu kuna vita vinaendelea Ukraine. Kwa mfano, wanafunzi wanaokwenda elimu ya juu, ukisema mwaka huu asilimia 50 ya kwao wasipate mikopo kwa sababu kuna vita ya Ukraine, wazazi wao hiyo lugha utawaambia kwa lugha gani? Au jiweke kwenye nafasi wewe ndo ulitakiwa uanze masomo afu unaambiwa mwaka huu unajua vita vya Urusi na Ukraine. It's irrecoverable. Yani umri ukishampita ndo umempita hivyo. Hata anayeanza darasa la kwanza Pamoja na Ukraine kupigana na Urusi, lakini huku tunaendelea kuzaliana. Hiyo kazi hiyo inaendelea vizuri tu. Hatuwezi tukasema sasa kwa sababu mwaka unaofuata wanaotakiwa kuanza form 1 watakuwa milioni 1.5, kwamba kwa sababu imetokea kule nadhani hii elimu ya bila malipo. Kwa tuna hesabu nyingi nyingi sana ambazo tunalazimika kuzibalance. Kwa hiyo lazima tupunguze makali kwa aina fulani, lakini tusipeleke bajeti yote kukabiliana na jambo moja. Hiyo ndo kitu ambacho tunakisemea. Lakini na wakati ule ule shughuli kubwa zinazotengeneza mhimili wa uchumi wetu lazima na zenyewe ziendelee, kwa sababu tukivunja mhimili wa uchumi wetu tutatengeneza matatizo ya ndani ya nchi ambayo yana madhara makubwa kuliko haya yanayokuja yanatutikisa tikisa. Amesema ndugu yangu Monyo kwamba mna uhakika gani kwamba hii haitabadilishwa? Ili jambo la kubadilisha, kama ninavyosema, tathmini yeyote ukishaifanya na ukaona inavyoenenda, kubadilisha ni jambo la busara tu. Kwa mfano kama hivi sasa hivi nilivyosema, tumeitaja hii, tumesema 10%. Hivi ikipita baada ya wiki mbili tatu tukaona hali inazidi zaidi, tukisema tushushe zaidi kutoka hiyo iliyo tulipunguza kwa 10, twende tuongeze tupunguze hiyo kwa 20%, itakuwa vibaya? Mimi nadhani kwa sababu jambo hili ni endelevu, kuwa tunafanya tathmini ni jambo zuri. Hicho ndicho tunachosema. Hata kwenye mafuta tumesema tutakuwa na utaratibu hapo wa kuanzia administrative, lakini baada ya mwezi mmoja tunaendelea kufanya tathmini, trend inaendaje, tunashusha tena. Pamoja na kwamba tulishasema huu uamuzi ulikuwa ni wa msingi, lakini matatizo yametokea vile duniani kule. Kwa hiyo tutaenda tukibadilisha badilisha baadhi ya vitu. Na hata kwenye eneo ambalo tulikuwa tunatoza 35% mathalan mafuta ya kula 20%, kuna wakati itafika tuseme hapa tuweke sifuri. Kwa sababu gani? Kama hali itakuwa tunaona inaenda inabadilika. Sijui kama mmenielewa kwenye hiki ninachosema. Kwa hiyo tathmini zitakuwa zinaendelea kufanyika. Jambo moja tu ambalo ni la msingi ambalo nikuhakikishie, tunafanya kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, ninyi wote hapa mnajua taratibu zetu za uendeshaji wa bajeti. Bajeti ikishapita unaruhusiwa kuifumua kutokana na matatizo mwezi wa 11, mid-year review. Unaruhusiwa kupeleka mapendekezo. Na hiki ninachowaambia, baada ya mwezi mmoja tutaangalia tena ninamaanisha nini. Baada ya mwezi mmoja tunaenda kufumua tena sheria hiyo ya fedha. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho hatuvunji sheria, tunafanya tathmini, tunaweka kingine tukiangalia kinavyoenenda. Halafu tutaangalia kwa sababu ya easy and predictability, haya mambo yasiyotabirika, tutaweka vi provision, tutaweka vimadirisha ambavyo vitaturuhusu huko tunakokwenda kwamba sasa haya mambo yanatokea ya aina hii, hizi tathmini zetu tuzifanyeje? Hivyo hivyo na wenzetu wa private sector walichosema kwamba hata kama tathmini ilikuwa inafanyika ama hii ilikuwa inafanyika baada ya mwezi, sasa kwa mazingira haya tunayoenda nayo, serikali mnaonaje mkiwa mnaangalia katika muda mfupi mfupi? Sisi tumepokea hayo yote, tutaendelea kuyaangalizia hata kwenye maeneo ya kisheria na kimaeneo ya kiutawala. Kwa hiyo hivi ilivyo, hii iliyopita na huku tunakokwenda, tunawahakikishia kila wakati tutakuwa tunatazama, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, tutakuwa tunatazama kwenye uelekeo wa kuwapa unafuu wa Tanzania. Tutakuwa tunaelekea kwenye kuwapa unafuu uzalishaji. Tutakuwa tunaelekea kwenye kutengeneza unafuu kwa mlaji, ili na wao kule walaji sio kwa maana ya kula, ni walaji kwa maana ya watumiaji, ili waweze kuzalisha. Tunasema walaji lakini ni wazalishaji, kwa sababu ndiko kule waliko wanatafuta hizi bidhaa ili waweze kuzitumia. Kwenye Kiingereza tu tunaita walaji kwamba mtu anayepokea mbolea mlaji, lakini mbolea hailiwi, yani yule ni mpokeaji anaenda kuitumia. Kwa hiyo hii tunaposema kumpa nafuu mlaji, literally tunaongelea kumpa nafuu mzalishaji ili aweze kuzalisha zaidi, ili uchumi wetu uweze kuendelea. Hili la usafiri wa umma hili nimwachie na mwenzangu. Hili la usafiri wa umma, na kama alivyosema waziri wa viwanda, nadhani na atakapokuja hapa atasisitiza tena, sisi kama nchi Tunatambua nguvu ya soko. Sisi tunachokizuia ni watu ku take advantage, kuchukulia faida mazingira tunayopita nayo kwa manufaa binafsi, kutumia vibaya matatizo ya mwenzako ili ujinufaishe wewe. Hicho ndo tunachopinga. Yaani mtu asitokee akafanya kiuholela kwa kutumia dirisha la nguvu ya soko ama kwa kutumia dirisha la mazingira yanayojitokeza. Hapo hicho ndo ambacho serikali tunazuia. Kwa maana hiyo, kinachoendelea katika sekta hiyo tumeachia, kwa sababu wana utawala wao na wenyewe na wamekuwa wakifanya hizo engagement. Tunazuia upandaji wa kiholela ule ambao kwa kweli hauna uhalali, ule ambao hauna justification inayotokana na hali halisi inayojitokeza. Kwa sababu hayo tukiyaruhusu yale ya kiholela, tutatengeneza mnyumbuliko wa mabei kwenye kila jambo, halafu badala yake gharama za uzalishaji wa kila eneo litakuwa tatizo. Kwa hiyo hayo ndo tunayoyadhibiti. Lakini moja ambalo tunalitambua ndo hilo tulilosema, hivi vitu haviko bure. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaweka mkono huku tukihakikisha kwamba uendelevu upo, sustainability iwepo, ili tusitengeneze uhaba wa huduma zozote katika nchi yetu. Nadhani na hilo na lenyewe nitakuwa nimeeleweka. Asante sana.